CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Kwa vile wametuchokoza, sasa na sisi nako tutaendelea zaidi. Majibu yake yanakuwa ni magumu sana. Wao wamekuwa wachokozi, wanawaonea wananchi wetu kwa sababu sio kuwa na msingi. Viwanda eneo hili na viwanda vingi, kwa hiyo kazi ni nyingi za kuweza kufanya. Sasa hawa watu hawataki kwenda kufanya kazi huko kwenye viwanda. Utakuta watu wanatoka mikoa ya mbali wanakuja kufanya hizi kazi. Wao wanategemea kuonea wananchi. Sasa katika hali hiyo sisi hatutakubali kama. Kwa hiyo tumezikamata hizi na bado tunaendelea kuzifuatilia ili tuweze kujua uhalali wake hasa. Na lazima tuwashirikishe wadau wengine kama vile TRA ili kuweza kufahamu mmiliki sahihi wa hii pikipiki ni nani, na kama ilienda kwenye mikono ya mtu mwingine ni mazingira yapi yalipelekea. Lakini tuliweza kukamata hasa hasa katika maeneo ya Kiparang'anda, sema upande wa kusini wa mji wa Mkuranga, tulikamata sabufa mbili kama mnavyoziona hapa mbele yenu, TV moja na TV yake moja hiyo hapo, deki ya TV moja nadhani mnaiona hapo, na hiki nafikiri hiki kitakuwa kingamuzi. Alafu simu za kiganjani mbili. Humu kuna simu. Bahati nzuri kwa sababu tulikuwa tumeimarisha doria kali, huyu mnyang'anyi wakati anamnyang'anya victim anasema tu kwamba amenipora huyo hapo, na askari akawa amefika. Kwa hiyo aliweza kukamatwa, na humu ndani kuna simu pia. Kwa hiyo huyu nako si kwamba ni wakupekua wapi, huyu ni wakukamatwa barabarani. Kwa hiyo hii kuonyesha namna gani tumeimarisha ufuatiliaji, na kesi nyingi tumekuwa tukizuia makosa yani, kwa sababu tumekava. Lakini tulikamata kitanda cha mbao, hiki kitakuwa kiko Mafia. Lakini katika wilaya ya Rufiji tumeweza kukamata, nafikiri unaona. Kwa hiyo na huyu naye tayari alikuwa ameshampora mtu, lakini na silaha yake ni kwa sababu tumeimarisha doria na wananchi wetu, kwa kushirikiana na wananchi, basi tukaweza kukamata ili simu. Naona unaliona mwenyewe ili simu. Kwa hiyo na linaonekana lina hii kutu, hii ni kutu ya mwili. Hii ni kutu ya mwili kwa maana linakaa kwenye mwili mara nyingi limefichwa. Kwa hiyo linapata joto joto hili. Kwa hiyo ni hatari sana akikutokea usiku. Kwa hiyo lakini pia tumekamata pia hizi welding machine. Hizi welding machine ni eneo la Rufiji pia, ambazo zinatumika katika labda kukatia madirisha ya watu. Wakisha kuunganisha basi wao wanawasha, wanakata. Lakini tuliweza kukamata katika gram 0.55. Haya ni madawa aina ya heroin. Haya yamekamatwa kule Mafia. Kwa hiyo kutokana na geographical location hatukuweza kuweza kuziassemble hapa hizo. Lakini pia gongo lita 46.5. Hizi sasa zimekuwa zikikamatwa, zingine nakamatwa kama hapa. Hizi nakamatwa lita 20, na hizi lita 20 zinakamatwa Haya usifikiri ni maji, hizi ni gongo. Kwa hiyo ukijaribu kunywa utapata shida kidogo. Lakini pia tumekamata kilogramu 10 za bangi .225. Hizi ndo kilogramu 10 za bangi kwa ujumla. Nafikiri mnaona. Kwa hiyo na namna gani wanavyojaribu kuficha. Sasa mtu akisha kuficha namna hii bangi, si rahisi wewe kuweza kugundua.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.